Ambao hawajasoma nao ni mzigo sana, mzigo sana. Nasikitika kusema hivyo. Nakuta mhubiri anawaambia watu, jamani, leteni nywele zenu tuwaombee. Nywele za nini? Jamani, leteni mate tuyakomboe mate. Sikiliza kidogo nikwambie jambo. Kama unanisikia punga mkono, sema haleluya. Listen to me. Sasa narudi kwenye jiografia na historia sasa. Lakini sasa kanisa ni mahala pa ajabu, kwa sababu hapa ndani kuna profesa, profesa kabisa, na hapa ndani kuna daktari ambaye amefanya, sio daktari wa medicine, doctor wa philosophy, ambaye amefanya thesis, ana PhD, ana dissertation, na kuna mwenye masters hapa ya sheria, na kuna daktari wa watu, dokta kama alivyo Dr. Geshom hapa, dokta in charge wa Aga Khan kule. Sasa na kuna mtu hajui kusoma wala kuandika hapa. Sasa una darasa ambalo unataka wote wakuelewe, profesa akuelewe, dokta akuelewe, mwenye masters akuelewe, binti wa nyumbani anayefanya kazi ya kudeki nyumba ya mtu akuelewe, mlinzi akuelewe, na mwingine mgonjwa ana mapepo naye akuelewe. Wote unawafundisha kwa pamoja. Na ndio maana hii darasa it is very challenging. Darasa hili haliwezi kufundishwa na binadamu, anatakiwa kuwa Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu aseme na watu ili aguse maisha yao. Otherwise with your normal IQ huwezi. Hebu nisikilize kidogo, nasema na kugusia geography na historia sasa. Listen to me my brother. Mnakumbuka vizuri Yesu alipozaliwa Bethlehem, mji wa Yuda ambao leo ni mkoa wa Yudea, inaitwa Samaria na Yudea. Yesu alipozaliwa, mfalme Herode, ambaye mfalme Herode hakuwa Mrumi, alikuwa ni mfalme puppet wa Warumi, amewekwa na Warumi, lakini yeye ni Myahudi, ni puppet. Sasa alipoona Yesu amezaliwa Bethlehem, akataka kwenda kumuua Yesu. Ndipo malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akamwambia, Yusufu mwana wa Daudi, umtoe mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie katika nchi ya Misri, kwa sababu Herode anataka kumuua mtoto. Wakimbilie wapi? Wakimbilie wapi? Wakimbilie wapi? Misri ni Afrika ni Ulaya? Na kuuliza, Misri ni Afrika ni Ulaya? Mbona unielewi? Misri ni Afrika ni Ulaya? Kwa hiyo Mungu aliitamka Afrika kwenye kinywa chake. Mungu mwenyewe yani anajua Afrika kwamba mahala salama ambapo mnaweza kwenda, yani Yesu mwenyewe, baba yake Yusufu na mama yake, familia takatifu hii ya Mungu, wafunge safari kutoka Mashariki ya Kati waje Afrika wakae pale, maana ni salama pale. Walikaa hawakukaa? Kwa hiyo Yesu amewahi kuwa Afrika yeye mwenyewe binafsi. Unanisikia nilichosema? Yesu yeye mwenyewe binafsi akiwa binadamu amewahi kuwa Afrika. Kwa hiyo wakaja Afrika. Kwenye historia wakaja Misri, wakakaa mahala paitwa Alexandria. Kumbuka wakati ule hakukuwa na mabomba. Sikilize vizuri. Kwa hiyo Yesu na mama yake na Yusufu wakakaa kando kando ya mto Naili. Wakakaa kando kando ya mto Naili, maana hakukuwa na mabomba. Wakawa wanaishi pale, ukulima unafanyika kando kando ya mto Naili, maji ya kunywa, maji ya kuoga, mto Naili. Karne ya kwanza. Kwa hiyo familia takatifu ya Yusufu na Mariamu na Yesu Kristo wamekuja Afrika, wamekaa sehemu walizokaa mpaka leo zipo. Wewe ukienda Misri waambie nataka kwenda kutembelea sehemu ambazo Yusufu na Mariamu walikaa, zipo mpaka leo, zimejengwa vibanda vibanda. Nenda hapo Afrika zipo miaka 2000 iliyopita, lakini zipo hapo. Yesu sio mawazo. Yani serikali ya Misri imeweka historia kwamba wale wanaotaka kuja kuangalia waangalie, wanafanya utalii. Yesu sio historia tu. Yesu aliishi na angali anaishi leo, na amepaa kwenda mbinguni mbele ya watu, na atarudi tena. Aliwapenda wanadamu upeo. Tumpigie Yesu makofi. And that is Jesus I'm talking about. Kwa hiyo wakakaa kando ya mto Naili pale.
Wanakunywa maji ya mto Nile, wanaoga mto Nile, wanalima kando ya mto Nile. Kaeni wachungaji. Sasa mto Nile unaanzia wapi? Mto Nile unaanzia ziwa Victoria. Hili ziwa Victoria letu la Mwanza hapa, hili ziwa Victoria letu la Mara, hilo ziwa Victoria letu liko hapa Shinyanga, hapa Simiyu hapa, hilo ziwa Victoria liko Kagera, ziwa Victoria hilo ndiyo mto Nile unaanzia pale. Kwa hiyo mto Nile unatoa maji ziwa Victoria, unapeleka kwenda Misri, unakwenda mpaka Sudan, unakwenda mpaka Gezira kule. Mto Nile unaanzia ziwa letu. Lakini maji ya ziwa Victoria yanatoka wapi? Soma geography. Maji ya ziwa Victoria yanatoka mto Kagera, unamwaga ziwa Victoria. Yanatoka mito ya Kongo, inamwaga ziwa Victoria. Mito ya Rwanda inamwaga ziwa Victoria. Burundi ziwa Victoria, na mito mingine midogo midogo iliyo mkoa wa Mara, iliyo mkoa wa Simiyu, iliyo mkoa wa Mwanza, iliyo mkoa wa Shinyanga, iliyo mkoa wa Kagera, inamwaga maji mle kwenye mto Nile, inamwaga maji yote kwenye ziwa Victoria. Alafu maji ya kutoka maeneo hayo ndiyo yanatembea sasa kwenda mto Nile. Yesu mwenyewe binadamu alioga maji yetu na kunywa maji yetu ya kutokea hapa akiwa binadamu. Wazungu wanajua historia hiyo, hawawezi wakakuruhusu uondoke isipokuwa kwa mkono wa nguvu za Mungu. Na safari hii tutaondoka, asema Bwana wa majeshi. Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na familia zetu, tutaondoka na uchumi wetu, tutaondoka na nchi yetu, tutaondoka tufanikiwe. Mtu aseme haleluya. Rakapasikish. Kwa hiyo wazungu wanajua kwamba Yesu akiwa binadamu amekunywa maji ya kutokea Kongo. Na ndio maana unaona Kongo matatizo, Rwanda matatizo, Burundi matatizo, Tanzania matatizo. Yaani hii yote Yesu mwenyewe alipokuwa anakunywa maji, anakunywa maji yametokea Mwanza, ya ziwa Victoria. Mpaka Mungu mbinguni anajua kwamba mwanangu nilipomtuma duniani alikuwa anakunywa maji ya kutokea Afrika, sio Marekani, sio China, sio Ulaya. Ulaya ilikujaje tena hapa? China ikajaje tena hapa? Marekani ikajaje tena hapa? Ikawaje Korea ikaja hapa? Nataka kukwambia ni wakati wa Waafrika kuamka kumtumikia Bwana na kujua maana ya kumtumikia Bwana ni kuwatumikia watu, kutumikia taifa lao, uchumi wa taifa lao, maji ya taifa lao, hospitali za taifa lao. Mtu aseme haleluya. Rakapasikishata. Nikiongea hii lugha isikutie mashaka. Nina lugha yangu mimi, huwa nawasiliana na Mungu. Amenipenda mpaka akanipa lugha ya kuwasiliana naye ili wambea wasije wakanisikia. Yaani unaponiona naongea hivyo nimewasiliana hapo. Yeye anatuma email zake na mimi napokea email zake kwa lugha yetu, na mimi namjibu kwa lugha yangu. Kuna wakati ananiambia ongeza moto na mimi namjibu kwa lugha yake. Rakapa sekerebekapasutu.
Je, bado hujapata kiwanja? Njoo Kigamboni sasa. Viwanja vinapatikana Mwasonga, Boza, Chungu Mbweni hadi Magodani. Unamiliki kiwanja chako mwenyewe. Hebu fikiria sasa, kwa shilingi 600,000 unamiliki kiwanja chako mwenyewe. Unaweza kumiliki kiwanja kikubwa hata kama hauna pesa na ukalipa kidogo kidogo bila presha yoyote. Pia viwanja vinapatikana Kilwa Beach Plot, Kilwa Masoko, katika mji wa kihistoria pembezoni kabisa mwa bahari. Viwanja ni vikubwa, sehemu ni nzuri, fursa safi kabisa. Ofa hii haijawahi kutokea. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0619633507, 0652011836. Miliki kiwanja chako sasa kwa bei unayoitaka wewe. Karibu tukuhudumie.
Cha mauti. Bwana amesema nitakupandisha katika